Mashabiki zangu wangwana, mashabiki, baba zangu, mama zangu, ndugu zangu, karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. By the way, kabla hatujaanza, wacha niweze kuwashukuru kwa ile support ambayo mnazidi kunipea. Kitu ambacho nawaomba, kama unanitazama tafadhali usiendelee kama haujaweza kupiga subscription. By the way, piga subscription, bonyeza kengele, alafu sambaza hii kanda. Vile vile ninakuomba uweze kulike video, ni vizuri kuwaeleza hayo. Mimi pekee ndiye nawachanganulia siasa kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Ndiyo ninajua kaka zangu kuna wenye ambao wanajadili kwa lugha ya Kimombo, lakini mimi niko hapa kuhakikisha kwamba ninakuelezea kwa lugha ya Kiswahili sanifu. Sasa Oburu Odinga, Gladys Wanga wameanza kulia kuhusu huu muungano mpya wa Edwin Sifuna baada ya Edwin Sifuna kuvutia maelfu ya wananchi upande wa Kitengela. Sasa ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga wanataka kutumia ukabila ili kutawanya muungano wa Edwin Sifuna. Alafu wanataka sasa kumsihi Babu Owino wamtoe kwenye muungano wa Edwin Sifuna, angalau wamrudishe kwa chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Oburu Odinga. Wacha niweze kukuuliza, kwani sasa hivi ndio wameweza kuona umuhimu wa Babu Owino? Kutoka hapo nyuma hawakukuwa wanaona umuhimu wa Babu Owino angalau waweze kumpea uongozi wa chama. Unajua sometimes wanasema kwamba jipiganie mpaka uonekane kwamba upo na maana, na Babu Owino ameweza kujipigania mpaka ameonekana hapo yupo na maana. Kama hana maana, mbona wanamtafuta? Sasa hivi wamegundua kwamba yupo na maana, wameanza kumulilia, oh, rudi kwa chama tafadhali, kuja tuunganishe chama cha Raila, oh, wewe ni Mjaluo, sijui unatumika na Mluya. Mpaka imefika mahala ambapo viongozi na wafuasi wa chama cha ODM wanasema kwamba Edwin Sifuna anatumika kutawanya chama cha ODM, jinsi ambavyo Martin Shikuku aliweza kutawanya Ford Kenya, I think something of that kind, kile chama ambacho baba yake Raila Odinga mwenye alikuwa anaitwa Jaramogi Oginga Odinga alikuwa anaongoza. Sasa naomba tuanze, alafu nitakueleza kwa nini Babu Owino hawezi akarudi upande wa Oburu. Kuna huyu kiongozi mwenye anaitwa Peter Kaluma. Peter Kaluma ni mbunge wa Homa Bay Town. Amekuwa akipigania sana chama cha ODM kwamba kiweza kumuunga William Ruto mkono, na wamegundua kwamba hawatakuwa na ushawishi bila ya Babu Owino. Sasa wameona by the way, unajua walikuwa wanamfukuza Edwin Sifuna wakiona kwamba Edwin Sifuna hana maana. Wameona Edwin Sifuna ameenda na wafuasi wote wa baba, wameanza sasa wanataka kusplit ule muungano wa Edwin Sifuna, waondoe Wajaluo, eti Edwin Sifuna Mluya abaki yeye peke yake. Kwani Edwin Sifuna hakukuwa nafanyia kazi baba? Angalia, Peter Kaluma akaandika hivi: Babu Owino, return to the ODM party. Gachagua and your Agikuyu in-laws, for who you are leaving ODM, will never vote for you to be the governor of Nairobi. Your Agikuyu in-laws will vote for Gakuya to be Nairobi governor in 2027 with a running mate from the Akamba community. Please return home to ODM and be the running mate of Sakaja 2027. This way you will win and get time to rebuild your bid for Nairobi governor in 2032.
Alternatively seek re-election as MP of Embakasi East in 2027 as your bid time for your gubernatorial bid in 2027, 2032 kuniradhi. Unaona Kaluma analia sana akimsihi Babu Owino aweze kurudi kwa chama cha ODM, eti kwamba Gachagua na ndugu zangu mashabiki zangu wa Kikuyu, mahala ambapo Babu Owino ameweza kuoa, yani ameweza kutoa mke wake, eti kwamba hawezi wakampigia kura. Nani aliambia Kaluma kwamba ukabila utamsaidia? Huu ni ukabila. Ni nini ambacho kinasumbua Kaluma, Peter Kaluma? Kwa sababu amekuwa akipiga Gachagua eti kwamba yeye ni mkabila. Sasa kipindi ambapo anajaza ukabila kwa hili chapisho lake eti kwamba Babu rudi, Wakikuyu waweze wakakupigia kura, eti kwamba Wakikuyu watapigia Gakuya. Let me ask you and let me tell you, kama Babu Owino ni performer, jinsi ambavyo ameonekana yeye ni performer, si atapigiwa kura? Baba Raila Odinga ambaye niliweza kupigia kura 2022 na 2017, si Wakikuyu walimpigia kura over 1 million? Mbona wakuangalia wampigie mtu mwingine tofauti? Mbona wakumpigia mtu mwingine tofauti? Wakampigia Raila Odinga kura milioni 1. Sometimes argument ya hawa wabunge ni shallow, yani haina maana. Wao kama wanataka kumuunga William Ruto mkono, wacha wamuunge, lakini Edwin Sifuna, Babu Owino wanataka kuja kuwa viongozi hapo mbele. Hawataki kuja kuulizwa mbona waliweza kuwasaliti wa Kenya kipindi ambapo Wakenya walikuwa wanawataka. Eti yani tafadhali please return home to ODM and be running. Yani mpaka wamempangia Babu Owino kwamba sisi tumeamua kumuunga Sakaja mkono akuwe governor, alafu kuja tutakupea running mate, mgombea mwenza wa Sakaja, kuja tafadhali ukuwe mgombea mwenza wa Sakaja, au unaweza ukarudi kuwa mbunge Embakasi ili 2032 ukuwe gavana. Huo ni upuzi. Kama wanajiamini kwamba wao ndio wanashikilia ODM, mbona wanalilia Babu Owino? Kutoka hapa nyuma, Babu Owino alikuwa anapigania uongozi ndani ya chama, wanamuona kama mtu mwenye afai. Mbona sasa hivi wanalia? Angalia kiongozi ama angalia mtu mwingine ni Gaucho. Gaucho walikuwa wanasema kwamba Gachagua ni mkabila, kumbe yeye ndio mkabila wa kwanza, atakana kwamba ameoa Mkikuyu. Kwani wengine hatuna wake wa Kikuyu eh? Eh. Kipindi ambapo anasema kwamba eti Babu Owino ni Mjaluo, arudi kwa Wajaluo wenzake. Babu Owino akitaka kuwa rais katika taifa letu la Kenya, Wajaluo peke yao ndio watampigia kura? Lazima Babu atafute marafiki. Kipindi ambapo hawakukuwa wameona umuhimu wa Babu Owino, walimwambia toka kwa chama. Sasa hivi wameona umuhimu wa Babu, wameanza eti kwamba Sifuna na wenzake eti wanamtumia. Hapo nyuma hawakukuwa wanaona umuhimu wa Babu.
So mimi nauliza nyinyi jamani, kama mko kweli Babu ya kwamba hiyo ni ODM tu, kwa nini hamku print nguo ya ODM? Mpaka Secretary General Sifuna alikuwa amevaa nguo ya white, na hiyo nguo ya white ilikuwa tu na picha ya Raila. Raila alikufa kama chama yake iko na logo ya white alafu na bendera ya Kenya. Kwani sisi si wa Kenya? Yeye ndiye alikuwa anakumbusha sisi ni wa Kenya. So nataka kusema ya kwamba the same thing ambayo Martin Shikuku alifanya huko miaka ku split Oginga Odinga nini wakati walikuwa wanaenda kuchukua nini ya 1992, ndio kitu Sifuna anafanya. Sifuna anatumika na moto wa Mount Kenya, anatumika na Uhuru. Na tayari washaunda coalition pale, ilikuwa akina Pauline Njoroge nani na Babu Owino. Ndugu yangu mimi nakutakia, Sifuna wanakutumia na Sifuna ndio agenda yao watu. Wao watu information yao huko ndani Babu. Mimi nakwambia ndugu yangu Babu Owino, Uko na future mzuri, usikubali kudanganywa ya kwamba kwa hii team uspread gospel ya kudivide Wajaluo. Sasa ile Sifuna ndio target yao watu ni Sifuna. Wewe kwa information yao wewe unataka governor. Kama unataka governor, kwa nini wewe ndio ulikuwa unaintroduce uongee ya kwanza, alafu Sifuna anamaliza, Sifuna ndo anacelebrate kukuliko. Wewe uone ukitumika. Hao watu wakishatumika, wakishakutumia juu hataki kuwa governor pia Nairobi na wewe ni popular. Wakishakutumia Sifuna watakuja wampee senator Nairobi na wewe uende nyumbani. Utapaka usiharibu uhusiano wako na Wajaluo, umeharibu uhusiano wako na watu wa ODM na mambo yako iishe. Mimi nasema na nasema, naambia watu wetu tufuateni hii group ya Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed, hapa ndio tuko. Ruth Odinga, tafadhali hakuna haja mtu onyeshe kwamba unapigana na brother yako Oburu Odinga. Leo Oburu akikufa, mtu ataongea kwa matanga yake ni wewe, si sisi. Wewe utaongea, lazima uongee. My friend, enough is enough. Kama mtu anuni kama ni ngumu, then mimi Gaucho ndatoka niende hata UDA. Ndio nisione kama family ya Raila Odinga B inapigana na Raila Odinga C. Juu hata hii hatuwezi pigana hao group nyingine kina Sifuna kwa sababu gani? Tukiangalia tunaona Winnie hapo. Tukiangalia tunaona Winnie hapo, tunaona Ruth Odinga hapo, tunaona hii ni watu wetu. Lakini watu wetu kwa nini mtaka kutuchanganya? Nyinyi mshakuwa na pesa, vijana wetu hawana kazi huko nyumbani. Hawajapata kazi, hawajapata nini? Hawana kazi. Mnakuja tena kutu confuse kwa siasa. Mnataka huyu anasema hii, huyu anasema hii. Badala Ruth achukue ndugu yake nani wakae chini wajadiliana, mnataka kutuzungusha. My friend, msichukue advantage ya kuwapenda, mchukue advantage kuchanganya watu wetu. We are tired to kuwa sick na hiyo ujinga. Na mimi naambia ndugu yangu Babu, angalia mbele bro. Hao watu wanataka kukutumia. Sifuna ataingia kwa information yao, wewe hautaingia kwa sababu unataka governor Nairobi. Wewe uko na hakika Gachagua atakupea governor? Gachagua akupea governor? Haiwezi. Ukishachanganyikiwa ukirudi huko Wajaluo watakukataa. Ukienda pali nini watakukataa. Ukirudi kwa jamii yako watakataa.
Naomba niweze kukueleza kwa nini Babu Owino hawezi akarudi upande wa Oburu Odinga. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, sambaza hii kanda, alafu like video. Unaweza ukasapoti hichi kituo, mpenzi mtazamaji. Babu Owino hawezi akarudi ODM ambayo ni ya Oburu Odinga, ila Babu Owino yuko ODM B. Oburu Odinga wao walikwisha amua kwamba 2027 watamsapoti Sakaja kuwa governor. Na Babu Owino amekuwa life member wa chama cha ODM. Lakini yeye alipotangaza kwamba atawania ugavana, wamemweka kando, wamemsapoti mtu mwenye si wa chama cha ODM, Sakaja. Yaani unaweza ukamsaliti mtoto wako uende kumsapoti mtoto wa jirani. Huo ni upuzi gani? Na Babu Owino naye anataka kuwa governor. Sasa babu akakasirika, itawezekanaje mimi mtoto wa ODM mnaniweka kando, nataka kugombea ugavana 2027? Sakaja ameharibu kaunti ya Nairobi. Juzi nilikuwa Nairobi kupata matibabu zaidi, inanuka fee. Mpaka ameamua kuita William Ruto akuje kumsaidia kufanya kazi katika kaunti ya Nairobi. Si huyo mtu ameshindwa? Babu Owino anataka kuwa governor. Alafu Oburu Odinga ameona kwamba wamepewa pesa wamsapoti Sakaja. Hawamtaki Babu Owino. Na hiyo ndio sababu ambayo inafanya Babu Owino ameona ni heri aende upande mwingine wajipiganie na Edwin Sifuna. Number 2, Babu Owino alikuwa anataka kuwa kiongozi ndani ya chama cha ODM cha NEC, lakini wamekataa kumpea uongozi, wanajipea wao wenyewe. Hebu niambie, ndani ya chama cha ODM Babu Owino amepewa cheo gani? Mara siku nyingine wakamwambia wewe kuna haraka, hizo haraka zako hazitatusaidia. Sasa hivi ndio wameona umuhimu wake. Kama wanataka basi Babu Owino arudi, wampee party leader. Hatuwezi tukaongozwa na mtu ambaye anazungumza akiwa amelala. Oburu, oh, sijui tunataka power. Sasa wanataka kukua pamoja, waende kunegotiate na William Ruto. Namba 3, kitu ambayo inafanya Babu Owino aweze karudi kwa upande wa Oburu Odinga. Oburu Odinga ana support William Ruto. Babu Owino amesimama na Gen Z. Babu Owino amesimama na Gen Z tangia maandamano. Na Babu Owino anataka support ya Gen Z.
Na Babu Owino anataka sapoti ya Wakenya ambao hawataki ODM waingie kwa serikali. Babu Owino yuko na future mzuri ndio kwa ulingo wa siasa. Sasa ukianza kuingiliana na hawa wasee wenye wanasupport William Ruto, si kesho akienda kusimama kiti ataambiwa kwamba ulitusaliti. Wanataka kuharibu career ya Babu Owino, jinsi ambavyo career za wengine zimeweza kuharibika. Viongozi wengine ndani ya chama hata akina Gladys Wanga kurudi kuwa governor itakuwa ngumu. Kuna viongozi ambao walikuwa wanapenda kuhang, kujificha nyuma ya koti ya baba kuchaguliwa. Raundi hii itakuwa moto. Kwa hivyo ukiona Kaluma anazungumza, ukiona Gaucho anazungumza, jua ni Oburu na Wanga ndio wamemtuma ama wamewatuma ili kuweza kumpembeleza Babu Owino kurudi kwa chama. Lakini Babu Owino hawezi akarudi ng'aa. Na mimi sasa nimezungumza jinsi ambavyo Oburu alizungumza. Ng'aa. Wazo lako ni lipi? Sasa hivi ndio wameona umuhimu wa Babu.